Mimi ni msanii wa Mwenyezi Mungu bwana.
Okay.
Yes. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kabla sijakuja huwa namuomba, kabla sijapanda huwa namuomba, alafu naweka juhudi binafsi.
Hey.
Those are the results. Yes.
Sawa, utofauti ambao umepiga show zako siku ya leo, umeonaje mashabiki wa Tegeta?
Crowd inategemea na siku, ni kama mchezaji mpira vile.
Okay.
Love ikitokea, love inaendelea. Kwa hiyo nimewapenda mashabiki wa Tegeta na kunishangilia mimi peke yangu tu, kuna kamba kubwa. I believe everyone is going to do good. Yeah.
Mwaka 2020 ndio huu umeanza. Tarajia labda kazi zozote mpya kutoka kwa CHILLAH?
Yeah, tuna release ngoma mpya wiki ijayo. Ilikuwa tu release mbili lakini nikasema ni January, haina haja ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo kuna kazi mpya ambayo inakuja. Na pia mwaka huu ili kupunguza mishemishe na kuja na kipindi kikubwa sana cha TV show ambacho ni mapema kuzungumzia, na moja ya msanii ambaye pia hamtotegemea kama anafanya naye kwa kipindi. Kwa hiyo nimekuwa kwenye kamera kwa muda mrefu na unajua na watu wengi, I have an experience now kuweza kufanya interview na nyinyi pia. Kwa hiyo watu watarajie kipindi kikubwa kinakuja na ngoma mpya vile vile.
CHILLAH, wewe ni msanii mkubwa sana Tanzania na tunaita legend as we all know. Kuna kitu ambacho naamini Watanzania wangependa kuona kutoka kwako mwaka 2020, wewe ukifanya kazi na watu wa nje. Tunataka kujua kwa mwaka huu 2020 tunaweza kusubiria kolabo yoyote kutoka kwako na msanii yote wa nje?
Mimi nashukuru mdogo wangu Harmonize ana connection nyingi sana. Na every time anajaribu kuniweka karibu na watu, kuwaambia mimi ni nani. Unajua lazima turudi nyuma kwenye history. Lakini hivi vitu kama nilivyosema ni vya kumshirikisha Mwenyezi Mungu sana. Dua nyingi, Korani nyingi, unajua. Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
So tusubirie tu mpaka pale Mwenyezi Mungu atapenda.
Inshallah. Kila kitu inatokana na Mungu. Mimi sikurupukagi.
Na umetugusia kipindi ambacho utaenda kufanya mwaka huu. Hicho kipindi kitahusu reality life of viewers au kuna kitu?
It's the best show kwa sababu mimi nimeangalia vipindi vyenu vyote kwenye TV nachekaga. Hamna kipya, ni marudio. You do revision. Swali unaniuliza hapa, kuna mwenzio kashaniuliza nyuma. I need new questions. I need determination. Mimi ni mtu ambaye nimepita changamoto. Ukija kiwepesi, naweza nikakucrash vibaya. Ukajisikia vibaya, kumbe mimi kwangu normal. Unajua? So nakuja na kipindi ambacho hata wale walikuwa wananihoji nataka nizungumze nao wao pia. Kwa na msanii mwenzangu, lakini kutakuwa kuna producers, hatuwezi kufanya wenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya kampuni fulani fulani. And we see potential. Yote hii ni kuipeleka game mbele zaidi. Unajua eh? Marekani watu wanafanya vitu vyote. Mtu mmoja ana talent 7. Ni sawa sawa na Muislamu anapoa wake wanne na wote wanawamudu.
Wewe ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu ambao wanashaini kinoma noma. Siri ya ushindi ni nini mzee wangu?
Unajua mimi nimekuwa mstamilivu sana. Si tu mstamilivu wa nini mna, lakini mimi mwenyewe ninajijua. Unajua kuna yule mchezaji unajijua kwamba amniwezi kihalali. Umeona? Lakini si shine bila Mwenyezi Mungu. Si shine bila kuomba kwa Mwenyezi Mungu anifungulie vifungo, anisogeze meza kuu. Si shine bila mashabiki ambao wanashikamana na mimi kwamba sawa, ila ana kitu. Sometimes people can crush you, but it doesn't mean they kill what you have. Perhaps the noise they make zinakufungua uwe mtu mwingine wa daraja lingine. Kwa hiyo kama wewe unaamini kwamba mimi uwepo wangu ni baraka, then asante kwa kunibariki. Ni Mungu ndo anafanya hivi vitu, sio mimi.
Harmonize ana Konde Boy na mpaka leo hakuna mtu aliyemsaini kwenye hiyo lebo. Wewe uko naye karibu sana. Watu ambao hawafahamu unaweza kuambia kwamba ukaribu wako wewe na Harmonize ukoje mzee wangu?
Nikiliweka wazi kwa huu mtafaruku ambao uko karibu, inaweza ikaleta shida upande wangu, lakini niwaambie mimi ni independent artist na support na kuwapenda wote, lakini nampenda zaidi ambaye ananipenda zaidi. So mapenzi yangu always kwa yule dogo, hata kama kesho naondoka, it will remain, kwa sababu mtu mwema ana kumbukumbu ya wema.
Au sio?
Kwa
Asanteni sana. Next week naachia ngoma yangu mpya. I hope to get support kutoka kwenu kwa sababu nguvu yangu ni ndogo na inawategemea nyinyi.
Chillah, moja la mwisho, Chillah, moja la mwisho tu.
Nawapenda sana.
Hebu niambie kwamba wewe na Harmonize mko karibu sana. Ukisikia watu wanamzungumzia vibaya huyu mshikaji na vitu alivyokufanyia, huwa unajisikiaje na unahisi wako right ama wako wrong?
Unajua hizi kazi zetu unatakiwa kuwa na kifua, unatakiwa kuwa na moyo na unatakiwa kuwa kaka. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba wanaweza kumjadili vibaya, ila ana mazuri na mema yake.